Yes, yo, it's your boy hapa Bully Chandy, Rude Van Nistelrooy, mwana wa kizamani unaweza kaniita the old school boy. Karibu ndani ya channel yangu hapa. Leo nimekuletea right life experience. Leo nimekuletea life experience. Huwa nikikumbuka event ambayo nimeipitia ndani ya maisha mpaka sasa, au tukio lolote nikilikumbuka ambalo ni very interesting, huwa napenda kuja kushare na nyie, at least ufate some entertainments, na kama tunaweza tukapata kaelimu kidogo kutokana na event hiyo, basi itakuwa inapendeza zaidi. Leo nimekuja na tukio moja lililonisibu hapa juzi kati. Kuna tukio limenisibu na tukio lenyewe linahusu namba za simu. Hivi ni njia ipi nyepesi ya kuchukua namba za simu kwa binti? Sisi wavulana unatumia mbinu gani ya kuchukua namba kwa binti? Ukimwona binti umevutiwa naye, unahisi labda unataka mazungumzo naye zaidi, ni mbinu gani huwa unaitumia? Sasa mimi kuna mbinu nimeitumia ndugu zangu, imenitokea puani. Kuna mbinu nimeitumia imenitokea puani. Nataka ni share na nyie some experience. Of course ile tukio, kabla ya tukio kutokea kabisa, lilianzia mbali kidogo. Mimi hapa ninapokaa sasa hivi ni na kama miezi miwili naenda tatu hivi. Kwa hiyo nimehama kule ambapo nilikuwa nakaa kipindi hicho. Sasa wakati nazurura ndani ya mitaa hii, nikakutana na rafiki yangu wa kipindi cha zamani sana, anaitwa Steve. Kwa hiyo nikakutana na Steve Kamshange, tukasalimiana pale, mambo mengi, stories za kutosha, kwa sababu it's been a long time, more than 6 years hatujaonana. Kwa hiyo tukawa tunaongea mambo mengi. Sasa unajua kipindi miaka sita, miaka sita ukiniangalia sasa ni kipindi cha ukuaji kile. Kwa hiyo tukawa tunapiga story nini nini. Ikafika hadi story za mahusiano. Sawa. Akaniuliza vipi? Akamwambia mimi bado sijaoa, vipi? Sawa. Na of course sijaoa ndugu zangu, watu kwenye channel yangu mimi sijaoa. Na napenda ipo siku nitakuja kuoa, kwa bado nipo katika process. Nikimpata yule ambaye tuna match, I will do it. Kwa hiyo tunaongea bwana sijaoa, akawa ananitania bwana, mbona huo mtaa unaokaa kuna msichana mzuri sana. Ah, kweli pisi kali. Nikamwambia, ah, kweli Wewe tunakwama wapi? Subiri nikupe namba basi. Unajua ujana mwingi, mimi nikakubali ku receive namba, nikachukua simu yangu hii. Kabonyeza pale button, ta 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 ta, Steve amenipa namba za yule binti. Sawa, alimsifia sana akisema ni mzuri, na mimi huwa namuaminia mwanangu. Akasema huyo wewe unaendana naye, yani sio unajua. Kaambia safi bwana Steve. Steve huwa akanigia zile namba, tukapiga story nyingi nyingi, mimi nikarudi zangu, kaendelea mitikasi. Sasa unajua hivi recent mimi nina mambo mengi mengi kidogo tangu nimehamia huku. Kwa nikakosa time ile ya kumtafuta. Ila nilikuwa na nia kumtafuta na aim ilikuwepo hapo, lazima nimtafute. Sema nilikuwa nataka tu exact time ambayo mimi nitakuwa nimechill, nimetulia hivi, nimtafute kwa utulivu zaidi. Unajua ukipewa namba na unakuwa stranger kwa binti, hamjawahi kufahamiana, just number, kuna namna hivi unatakiwa upangilie vitu ili akuelewe na muweze kufanya conversation. Nitaleta namna ya nitaletea topic namna ya kumtext msichana for the first time na haujawahi kuonana naye. Just umepewa namba tu na ni jinsi gani ya kumtext au kumapproach mpaka mkawa katika friendship zone na mkawa mnawasiliana. Mara nyingi wavulana sisi tukipata namba ya binti for the first time ile unapewa, hamjawahi kuonana, text mbili tu yule binti kakukimbia. Unajua kwa nini? Nitawaletea hiyo topic, ila leo tuendelee na incident ya mimi mbinu nilotumia kuchukua namba iliponitokea puani. Kwa hiyo baada ya Steve kunipa ile namba, mimi na mambo mengi yangu hayo sikumtafuta kwa wakati. Sasa siku moja nilikuwa nimeenda dukani. Nimeenda dukani, sio nilikuwa nanunua nafikiri kitu kidogo tu. Kwenda dukani, natoka hivi dukani, namuona binti mrembo ana cross hivi. Ibidi kwanza kidogo ni pause, nimcheki. Of course alikuwa ni mzuri kweli. Umeona binti mrembo. Kamwangalia, akavuka barabara naye akakuja lile duka lilotoka. Basi akapita pale, of course alini notice nimesimama. Kwa hiyo akaingia dukani, nikamsubiri more than 5 minutes hivi, nika na wait. Kutoka nikamsimamisha, nikamwambia nilikuwa nakusubiri. Ah, niambie. Ah, nikamwambia nipo kidogo nina haraka. Ndio mbinu sasa nilotumia hiyo iloniponza. Nikamwambia kidogo nina haraka, sorry. Nikachukua simu yangu ile nikaweka pale, toa password, nikaswipe. Nikaandika sifuri, Nikampa. Kaandika sifuri, nikampa binti aandike namba. Binti akaandika ta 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 ta. Of course hii mbinu tunaitumia wavulana wengi na ni mbinu ambayo ni nyepesi kuchukua namba kwa binti. Of course ukiwa ndani ya daladala hivi, ni mbinu ambayo tunatoa binti, tunamsalimia mambo poa, fresh fresh, unachukua namba, tunabonyeza sifuri, unachukua simu, unabonyeza sifuri, unampa. Yeye mwenyewe anajua kwamba huyu anahitaji. Kwa hiyo na mimi nilitumia hiyo mbinu. Kwa hiyo ile binti alipochukua namba akaandika pale namba, lakini reaction yake usoni nikaanza kuona kama imechange au alistuka fulani hivi. Alafu akaniangalia. Akanirudishia simu, akasema haya bye, nikamwambia bye. Akaondoka. Ondoka, nikamtupia macho kidogo, namsindikiza, alafu nikarudi sasa kwenye simu yangu. Kurudi kwenye simu, ase, ile mbinu haifai. Ile mbinu haifai. Ile namba huwezi amini ndio namba alonipa Steve. Sasa bora ingekuwa namba tu alonipa Steve. Of course mpaka pale tukuona namba yake mimi tayari nishaisave, ni perception mbovu. Yaani huyu ana namba yangu kaipataje? Yaani tayari nilikuwa nishampa maswali mengi. Lakini hilo mimi sio shida, ningeweza kulijibu. Shida ni kwamba niliisevuji. Unajua sisi wengi huwa tunatumia mbinu ya kusave majina yakifanana. Kwa mfano mimi naitwa Chandy, ukaenda ukasave Chandy Digital, ukaenda kwa mwingine ukutana naye anaitwa Chandy. Sema sasa nina Chandy wawili nakuaje? Basi Chandy kampuni, huyu mwingine si Chandy Road, huyu si Chandy, kutokana na mazingira yale. Kama ukutana naye ground utaandika Chandy ground, kama ukutana kwenye tamasha, tamasha fulani. Kwa hiyo unaandika majina kutokana na event. Tutaanza jina la kwanza, sababu utakuwa na majina yanayofanana mengi. Na mimi nitumie mbinu hiyo. Yule binti nilimsave PC ya Steve. PC ya Steve. Kwa hiyo binti aliona nimemsave hivyo. Mpaka sasa hivi ndugu zangu sijamcheki, najiuliza nimcheki vipi. Utanishauri hapo chini nianze wapi kumcheki? Maana sijui hata nitaanza na neno lipi. Nishauri hapo nianze kwa njia gani kumapproach tena ili kidogo akae sawa. Nimemsave PC ya Steve na namba zangu tayari, namba zake tayari nilikuwa nishazisave na nikaziomba tena. Yani najichukulia tayari kashajichukulia, unajua ile, nafikiri mmenisoma hapo. Kwa hiyo nashindwa ni mwanze vipi. Lakini mimi binafsi mpaka sasa hivi hii mbinu ya kuandika sifuri afu kumpa binti amalizie namba zake, vijana wenzangu tusiitumie. Siipendi, imenichukiza. Na washauri msiitumie kwa sababu imenichukiza kutokana na hili tukio. Ila ni moja ya njia nyepesi sana kuchukua namba kwa binti. Unamsalimia, tunachukua namba, nanili simu, unaandika namba sifuri, yeye atajua kwamba unahitaji namba. Hiyo ndio mbinu iliyonitokea Pwani. Mimi ni Bully Chandy Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Usisahau kusubscribe hapo chini ili tupate kuwa monetized. Dararara.